Naitwa Rosaria Bianchi, natokea Iringa.
Aha.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu.
Mm.
Nilianza kwanza kusumbuliwa na tumbo.
Tumbo.
Yes, mama yangu alipofariki, mama yangu mzazi alipofariki mwezi wa 3, basi baada ya kumzika tu mama yangu kama siku mbili mbele, niliumwa sana tumbo.
Aha. Nani? Aha. Aha. Mm. Mm.
Lilikuwa likinikata sana usiku. Siku hiyo nakumbuka sikuweza kabisa kulala.
Mm. Mm.
Dada yangu pia wakawa wananisaidia, wananipeleka chooni. Yani ilikuwa ni tumbo ambalo ni la ajabu. Nikanywa dawa ule usiku lakini halikusikia.
Baada tu ya mama yako kufariki.
Yes.
Aha.
Basi dada yangu wakawa wananisaidia, wananipeleka chooni, wananirudisha. Lile tumbo lilinishika vibaya mno.
Mhm.
Basi kuamka kesho yake nikaa najisikia afadhali kidogo, lakini nikaanza sasa ikawa inanitokea hali kwamba kila nikila chakula cha aina yoyote, basi kile chakula lazima niende nikakitoe chooni.
Jinsi kilivyo.
Abe?
Kinatoka. Aha.
Yes, hata nikinywa tu chai kama chai raba hivi, nimekunywa chai ya rangi, basi ile chai lazima nitaenda kuitoa chooni.
Mm. Mm.
Basi ile hali ikanisumbua sana.
Mm.
Nakumbuka nikaja nikaumwa sana hicho kipindi kama mwezi wa 4 wa 5, nikalazwa, basi nikapata matibabu, hiyo hali ikawa imeisha.
Mm. Mm.
Basi tena nimeendelea, ikawa nimeshikwa sana na hali ya hofu, hofu kubwa.
Hofu.
Nikawa ni muoga mno. Mimi ni jasiri, mimi huwa sio mtu ambaye naogopa, lakini ilinishika hali ya hofu kubwa, nikawa siwezi tena kuomba, yani siwezi kufanya kitu chochote.
Mm. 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 Mm.
Basi hiyo hali ikawa inanitesa sana. Wakati mwingine hata nikisikia tu simu inaita naogopa, yani naiogopa ile simu, ni kama nitasikia habari mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Basi hiyo hali ikawa inanitesa hiyo ya hofu.
Ikawaje ukatoka Iringa sasa mpaka ukafika hapa?
Basi mama yangu alikuwa amekuja, mama yangu mdogo Ana Mwakitalu, kutusalimia msiba.
Ana Mwakitari. Aha.
Basi aliponikuta niko katika ile hali, akaniambia, mwanangu, una hali ya uchungu, nataka niende na wewe da, na there is no way utagoma kwenda.
Mhm. Niondoke na wewe. Mm.
Nikamwambia sawa mama, tutaenda.
Ukakubali kuja Dar es Salaam kutoka Iringa.
Yes. Yes.
Aha.
Basi nikawa nimekuja na mama Jumatano, nikawa namsihi sana Mungu wakati nimeingia hapa.
Mm.
Nikawa namwambia Mungu, naomba usinipite, sitaki kutoka kama nilivyoingia, naomba unitofautishe.
Mm. Mm. Unitofautishe.
Yes.
Mm.
Basi nakumbuka wakati nimekaa pale tunapoendelea na maombi, kuna nguvu fulani ilikuwa inanishika, nasikia kutetemeka, nikawa nakohoa sana.
Mm. Mm. Mm.
Basi kuna wakati nikainuka tena nikarudi, nakumbuka baba ulinifuata ukaniambia una roho ya hofu, una maswali mengi juu ya Mungu katika maisha yako, kwamba hivi na hivi na vile, unamuuliza sana Mungu kwa nini.
Mm. Mm. My God. Mm.
Ni kweli ni
Ulikuwa na hofu na maswali.
na maswali mengi sana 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 sana. Ni kwa sababu nilikuwa nina uchungu mwingi umejaa ndani yangu, na uliniambia kwamba nina uchungu mwingi, ilikuwa ni kweli.
Nikakwambia una roho ya uchungu na maswali mengi juu ya Mungu.
Yes, na ilikuwa ni kweli.
Mm.
Basi nikamtukuza Mungu, ukanifungua.
Mm. Wangapi wanakumbuka wakati zile nguvu za giza zinamwachia huyu mama hapa Jumatano, huyu dada Jumatano? Ehe.
Basi ni kweli nashukuru Mungu, ile roho ya hofu ikawa imetoka.
Ikaondoka hapo hapo.
Yes, nikawa nasikia nimekuwa mwepesi tena jasiri.
Ehe. Umesikia umekuwa mwepesi na jasiri.
Nilikuwa siwezi kuomba kabisa. Hata wanaponiambia mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante tu kwa ajili ya mama yako na nini, mimi nilikuwa sielewi, naona tu ni kama wananing'onga.
Mm. Unaona wanakung'oa.
Nikawa nasema siwezi, namwambiaje Mungu katika hili wakati amenitendea jambo la aibu.
Mm.
Nikawa siwezi kabisa kabisa kumwambia Yesu asante. Mpaka sasa sijawahi kusema Yesu asante.
Mm. Mm.
Basi kwa kweli nikawa nasikia vizuri, na lile tumbo nilikuwa tena nilivyorudi likizo, maana ninasoma, ile hali ya ni kila chakula ikawa tena ikanianza upya.
Mm. Mm.
Hata siku hiyo tunaposafiri na mama nikamwambia mama, sijanywa dawa zangu na huwa tumbo linanisumbua kila nikila na kwenda kutoa kitu chooni.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia no, leo hautaumwa, utasafiri tu vizuri.
Mm.
Nikamwambia amina.
Basi kweli nilisafiri vizuri na yeye, sikusikia tumbo, na mpaka sasa lile tumbo sijalisikia tena,
Baada ya maombi umeona hofu imeondoka, uchungu umeondoka, hofu imeondoka na uchungu umeondoka, na tumbo halina hali hiyo tena.
hofu imeondoka. Yes. Ndio. Yes, sisikii tena nikila, sijasikia nikienda chooni.
Si unaweza ukampigia Yesu makofi mengi ya juu sana. Ukila sasa hivi ujisikii tena ile hali ya kukitoa.
Sisikii hali tena ya kukitoa, maana ilikuwa ina react hapo hapo on time. Yaani nikila tu basi lazima nitaanza kusikia tumbo linanikata, basi lazima niende tu chooni. Lakini sijasikia toka nimefika.
Baada ya ile deliverance unaona kila kitu, moyo wako sasa una amani.
Yes, hata usingizi nilikuwa silali, na mawazo sana. Sijalala karibu na miezi 6 sasa.
Miezi 6.
Kila ikifika tuseme majira ya saa 8 saa 9, basi mimi nakaa nakuwa macho, nachukua simu, basi nitaanza kuchati, kuangalia hii sijui Instagram vitu gani, au nasikiliza maombi, lakini bado roho yangu ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo imeondoka.
Tangu uombewe hofu imeondoka, uchungu umeondoka na unalala.
Yes, kwa kweli nimelala mpaka nikamwambia mama na usingizi unanishika, nikamshuhudia jana, nikamwambia usingizi unanishika sana.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Okay. Unafikiri umemaliza ushuhuda wako? Mimi ngoja nikukumbushe. Kuna hali ya ulikuwa ujisikii kula. You are not happy kukiona chakula.
Ni kweli.
Ujisikie amani ya chakula ukikiona. Unatamani watu wasikiandae chakula.
Ndio.
Lakini sasa hivi unaona hali ya amani hata ukikiona chakula.
Ndio.
Yesu yuko karibu na wewe kuliko unavyofikiri.
Amina.
Bwana anawajua walio wake. Yuko na wewe kila unapoenda na unapokanyaga. Tangu leo hiyo hali haitakutesa tena katika jina la Yesu, na ushuhuda wako ukadumu katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name we praise God. Over this body right now. The name of Jesus Christ. Be healed. Jesus' name. Ushuhuda wake umekamilika in Jesus' name.